Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Tupo na mwanadada Kalima Story pamoja na Queen Darleen. Ujumbe wa kwanza wa Kalima Story kwenda kwa Queen Darleen ulikuwa unasema kwamba Queen, petroli inamhusu huyu mwanaume, sio watu kabisa, wanaume sio watu kabisa. Du, kumbe alikuwa anampotezea muda tu, bado mapenzi alikuwa kwa mke mkubwa na kashamzalisha mtoto afu ndo amekuja kumwacha. Baada ya kuwa ameposti video ambayo ikimuonyesha Sabla akiwa na mume wake wakifurahia jana keki ametoa zawadi, Isiaka kwa ametoa zawadi na mke wake akiwa anafurahia na kumwambia kwa sasa hivi Queen Darleen ndo haonekani. Akaja pia kuposti video moja na akaja akaposti video ambayo inamuonyesha tena Sabla akiwa na mume wake ndani ya gari na akiwa anamwimbia mambo ya baadhi ya vitu kama vile, na kuja kusema kwamba hivi Queen Darleen penzi lake na Isiaka limeishia wapi? Toka Sabla azae dada kahamwa kabisa, ameamua mwanaume ajitoe huku, mume hamtaki tena. Mambo ni moto, mambo ni moto, kwamba mume hamtaki pia na Diamond Platnumz hamtaki. Sasa unajua wanasema kwamba toka tu ilipojulikana Queen Darleen sio mwanafamilia wa Diamond Platnumz, maanake yeye tu ni mtu tu wa kawaida, kwa sababu hawajachangia chochote, si mama si baba. Kwa hiyo wanasema kwamba Diamond naye alimkataa. Sasa Kalima Story anasema kwamba mume huku hamtaki, huku kaka pia hamtaki. Sasa ndio maana ameamua kutulia. Huyu akaja kusema kwamba kero naona mimi, maana anajiongelesha kwa wanaume baraa, anajiongelesha kwa mwanaume baraa, halafu mwanaume yupo kawaida tu, ukauke sauti, kisa nini? Kumlingishia mwanaume, kumlingishia Queen. Mnatabu sana wake wenza na wanaume, ndio maana mnapata mnampa kichwa. Sifanyi kazi hiyo mimi, kwamba huyu anayemsifia sifia mume wake, Sabla anamsifia mume wake, anampa kichwa, wakati mwanaume mwenyewe yuko busy tu, eti ili mradi tu unaongea vile kumweza kumuumiza Queen Darleen. Unasema kwamba mke anajiongelesha hatari. Unasema kwamba ila wanaume sisi Mungu anatuona. Mdada mzuri huyu kaenda kuchukua yule kibibi kizee, hana mvuto hata kidogo. Unasema kwamba jamani, alivyokuwa anamposti mlisema mno, sasa hivi kaacha mnasema ka. Okay. Unasema kwamba kipindi kile Queen Darleen alikuwa akimposti sana mume wake Isiaka, watu wakasema kwamba yeye unajilingishia si nini nini, kumbuka wewe sio mume wako peke yako, huyo ni mume wa wote, wewe na mke mwenzio, lakini wewe unajipamba na kusema kwamba ni mume wako peke yako. Lakini sasa hivi tena Queen Darleen ameacha kumposti, watu tena pia wanamsema. Kwa hiyo ndo kazi ya walimwengu inapoanzia. Huyu mwingine anasema kwamba huyu dada akili hana, suni ataongea Kigalilaya, mimi nawaambieni tuko hapa. Huyu anasema kwamba alivyomjibu mpaka nimesikia tumbo limecheza. Anasema kwamba kutesa kwa zamu nyie, hamuoni Yanga walivyofanywa na Simba. Anasema kwamba alivyogundua Queen Darleen anavaa kigodoro akaamua kusepa zake. Anasema kwamba bi mkubwa haachi aslani, alafu ukishajiona wewe ni bi mdogo inabidi ujifunze kubalance zile shobo ndogo ndogo. Mara o wangu peke yangu ulimtengeneza wewe kwa udongo, kwa udongo upi? Haya, ona huku sasa, unahisi hiyo klipu dada yangu anairudia rudia mara ngapi? Kwamba hiyo video ambayo unaiona hiyo clip Queen Darleen kule anairudia marudia mara ngapi? Unasema kwamba yote kataka Isiaka. Haya, huyu baba ndio kasababisha maafa kwa Queen Darleen, maskini baba mbaya huyu, du warahi siwezi. Unasema kwamba kwanza Isiaka na mkewe wote wamenenepa na kunawili, ila heka heka alizozipitia Isiaka sijui kama atasubutu kuongeza mke wa pili tena. Huyu anasema kwamba Kalima Story uogopi Queen kukupa block, yani sasa hivi kawa kama skeleton, kaishiwa kabisa, hana hata nyama. Na huyu mwingine anasema kwamba ndio maana Queen Darleen amekonda, maskini wa Mungu. Anasema kwamba Queen, kwani wewe huna petroli? Mbona umezubaa sana wakati sheli zipo nyingi? Anasema kwamba kwa viatu klaski, nguo za kijanja, basi to follow, okay? Anasema kwamba if uvumilivu was a person, ni Sabla haki. Huyu dada ana uvumilivu na mapenzi kwa mumewe. Haki, ndoa si kitu cha mchezo, hatari mno. Anasema kwamba yote marudio, Queen kashafanya yote video video kwa gari na kupenda mume wangu peke yangu, birthday siku nyingi sana shakafanya. Kwa hiyo hayo yote anarudia yeye, anawazoom kwa mbali. Unasema kwamba sasa hapa kuna funzo kwa wenye kunyakua waume za watu kwa vishindo. Twamsubiri changudoa paura. Unasema kwamba maembe ni ya msimu aise. Unasema kwamba darling, mbona hajawishi mume wake, kuna nini jamani? Unasema kwamba mbona mwanaume kanuna. Unasema kwamba sauti haina mvuto. Unasema kwamba kila mtu ana ujanja wake. Unasema kwamba Karima Story, wanaume wa bongo shikamo. Unasema kwamba kufukuzae hakwambii toka, utajiondoa wewe mwenyewe kwa matendo. Sasa endeleeni kuchukua waume za watu, mtakuja kunyoka. Unasema kwamba sauti ya Sabla kaa bebi wake. Unasema kwamba Queen Darleen yupo wapi jamani? Unasema kwamba akiwa kwangu anakuwa na furaha. Queen naye alijua kujilambaswa, kwamba Queen Darleen alikuwa anasema kwamba mume wangu peke yangu akiwa kwangu anakuwa na furaha sana, tofauti na akienda kwa bi mkubwa. Kwa hiyo kwangu anakuwa na furaha kupita maelezo. Wanasema kwamba kutesa kwa zamu, naomba mkae mkijua hicho kitu. Wanasema kwamba leo nimemwelewa Dr. Kumbuka, ukewenza unataka hivi, umechukua umechachuka, nimekupenda bure wewe dada. Okay? Wanasema kwamba maana ya ukewenza si mnachiana zamu, hata furaha nayo zamu. Kwa zamu yake ya kufurahi imeshafika, mwacheni afurahie na mume wake. Wanasema kwamba dada naye ana moyo, kapigwa matukio we, lakini haachi kujishobokesha. Sioni hata shida ya Queen zaidi ya huyu Ruba kujifariji tu, mme hana hata wazo, nadhani anawaza Queen akiniacha itakuwaje. Wasema kwamba haki yake kujinogesha ni mume wake peke yake. Endelea kuenjoy mama, na wala usijumbishwe na maneno ya watu. Wewe anasema kwamba akumbuke tu si yule yule, hajabadilika, mume wake ndo yule yule, asijichoshe sana. Akafunga breki kwa muda tu, kama alimpata Queen atampata pia mwanamke mwingine. Halafu kingine, Queen ndo kamfundisha yote haya, tulikuwa hatuyaonagi. Kwa hiyo anafanya yote kwa sababu ya Queen cause kama alikuwa ana upendo, kama alikuwa na maupendo yote kama hayo tangu hapo, kwa nini aliachwa na mwanaume akaenda kuoa, kwenda kumuoa Queen Darleen? Unasema kwamba kama unampenda, okay, unajipenda kujifunza mambo muhimu katika maisha, nifuate. Si mambo gani muhimu? Wanasema kwamba mume wa mtu ni mume wa mtu tu, siku zote. Wewe una maoni gani? Weka comment yako, sitapita nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.